Vipi, naitwa Maximilian wa King Media Technology Online guys. So leo nimekuja kuonyesha jinsi ya kuunganisha WhatsApp nyingine katika WhatsApp yako guys. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii guys. So nikuombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya King Media Technology Online guys, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata update zetu mpya kila tunapoachia video guys. So na kwa wale ambao hamjajiunga kwenye channel zetu za Telegram guys, kujiunga ni bure kabisa. So unachotakiwa nenda WhatsApp au katika app yako ya WhatsApp guys. Ukishafika WhatsApp, sasa hii hatua ndo unaotakiwa uifanye katika simu ya yule mtu unayetaka kumuunganisha au katika simu ya hiyo simu ambayo unataka kuunganisha. Cha kwanza unatakiwa ubonyeze hapa. Hii ni option, unatakiwa ushike simu ya huyo ambaye unataka kumuunganisha. Utabonyeza hapa kwenye hiyo simu ya mtu ambaye unataka kumuunganisha, utabonyeza hapa. Ukibonyeza hapa, utakuja utabonyeza hapa, utabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza hapa, utatakiwa ubonyeze hapa. Kwa hiyo ni simu ya mtu ambaye unataka kuunganisha au kitu ambacho unachotaka kuunganisha guys. So ukifika hapo, utatakiwa utoe password. So ukishafika hapo, unatakiwa uscan. Kuna kodi ambayo unatakiwa sasa kuscan ili uiweke kwenye simu yako hii account guys. So ili kuipata hiyo scan unatakiwa sasa utumie simu yako. Utatumiaje? Hii unatakiwa ufanye kwenye simu ya kwenye hiyo simu nyingine ambayo unataka kuunganisha au kwenye simu ya mtu wako guys. So twende kwenye simu yako. Kwenye simu yako unachotakiwa kufanya sasa, utabonyeza hapa, then utabonyeza hapa, utaenda setting. Hii ni kwenye simu yako mwenyewe. Baada ya hapo utabonyeza hiki kiplus hapa pembeni, hiki unaenda ku add account, add account hapa chini. So ni hapa chini hapo utakliki. Baada ya hapo guys, utasubiri. So ukifika hapa guys, unachotakiwa ni kwenye ku add account hapa, umeona, utaweka hivyo. Then baada ya hapa sasa kikuwekea hii option sasa, hapo unaweza ukaadd namba yako nyingine ukaadi kama una account mbili. So mimi naenda kuelekeza jinsi ya kuadd kwenye account nyingine. Utabonyeza hapa kwenye simu yako, hakikisha ukishabonyeza hapo juu, utakuja utabonyeza hii ya kwanza kabisa ambayo inaonekana hapa, utabonyeza hapa. Sasa ile kodi ndio unakuja kuipata hapa, umeona. Kwa hiyo utafanya kwenye simu yako guys. Ukishaweka hii kodi inabadilika badilika baada ya muda, so utaweka hiyo kodi hivyo. Ukishaweka hapo hiyo kodi, then utakuja sasa kwenye ile simu ya huyo mtu. Ukishaweka kodi yako kama hivi kwenye simu yako, utaenda kwenye simu yake kama nilivyokuelekeza hiyo hatua ya kwanza pale, umeona. Ukishafika kwenye hiyo sehemu, utatakiwa ubonyeze hapo kwenye simu yake yule, utabonyeza hapo. Baada ya hapo utabonyeza hapa chini, utabonyeza hapo, utatoa password kama unaifahamu. Baada ya hapo utascan sasa ile code. Ukisha scan account inakuja kwenye WhatsApp yako guys. Kwa hiyo ndio hivyo guys, asanteni sana.